Yesu makofi jamani.
For Jesus.
Haleluya. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona sote tuna furaha uweponi mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako ikaa vizuri katika kiti chako cha muujiza.
Tell your neighbor to sit well your seat of your miracle.
Haleluya.
Amen.
Maana hiyo kiti unaikalia ni kiti cha muujiza wako.
For the seat you're seated at is a seat of miracle.
Amena.
Amen.
Mungu ametukutanisha siku ya leo
God has prepared this day
ambao tulitangaza kusema kwamba
to declare
leo ni siku yetu ambao tutaomba kwa matamko.
that this is our day of prayers.
Declaration prayers.
Amen.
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 Matamko.
By declaration.
Na tutakwenda kuangalia jinsi matamko inaweza kufanya kazi.
And we'll look at how declaration works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunabakia na siku tatu tu
Because we only have 3 days left
tuingie katika 2024, 25.
until we enter 2025.
Na anayekuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yake
And the one who has the power to change your life
ni wewe peke yako kujiconnect na mbingu
is you connecting yourself to heaven.
katika mwaka huu tunaingia.
In this new year we're entering.
Nitaomba kwa heshima kubwa tusimame.
With great honor, I'd like us to stand.
Tusimame kanisa la Bwana.
Let us stand, Church of God.
Tutachukua kitabu kia Mambo ya Nyakati.
We'll read from Deuteronomy.
Mambo ya Nyakati.
Deuteronomy.
I think it's chronic. Deuteronomy is a kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Nyakati
First Chronicles 4,
4 9 hadi 10.
verse 9 to 10.
Tutasoma kwa ufupi kabisa.
We'll read briefly.
Karibu mtumishi wa Mungu msomaji.
Welcome our reader.
Tusome Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9
Hadi 10.
hadi 10.
Yes.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunirudishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, pamoja na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia huyo aliyoyaomba. Amen.
Amina. Hilo ndilo neno la Bwana.
This is the word of God.
Takwenda kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Teme yetu ya leo
Our message for today
katika ibada yetu ya matamko
in our worship of declaration
tutakwenda kuzungumzia
will speak
teme ambayo inasema ndiyo main point yetu, kubadilishwa jina na Mungu.
about a message that says renamed by God.
Kubadilishwa jina na Mungu.
Renamed by God.
Baba yetu Mungu apewe sifa.
Amen.
Tunaona Yabesi
We see Jabez
alikuwa mtu ambaye anaomba Mungu.
was a person who prayed to God.
Na wakati alipokuwa anaomba Mungu,
And as he was praying to God,
kulikuwa jambo ambayo alitaka Mungu abadilishe historia yake na destiny yake.
there was something that he wanted God to change his destiny and his story.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inatufundisha kuwa
The Bible teaches us
Mungu anaweza kubadilisha jina, hali
that God can change a person's name, condition, and history,
na historia ya mtu kupitia hatima mpya na kumpa hatima mpya
giving them a new destiny
inayojaa baraka.
that is filled with blessings.
Tunaona katika jambo hii ya Mambo ya Nyakati
We see in 1 Chronicles
4:9 hadi 10,
4, verse 9 to 10,
tunaona jinsi Yabesi alibadilishiwa jina,
we see how Jabez's name was changed,
ambayo jina lake lilikuwa linamaanisha uchungu,
whose name meant sorrow and pain.
Lakini Mungu aliligeuza
But God changed it
kwa maombi yake ya imani.
by his prayers of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anabadilisha hatima yake mpya
God changed his destiny
na kumpa heshima.
and gave him honor.
Na leo tutakwenda kujifunza jinsi
And today we'll learn
ya Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu na kutupa jina jipya la ushindi na kutufungulia milango ya baraka katika mwaka wa 2025.
about how God can change our lives and give us a new name, a victory, and open doors of blessings for this 2025 year.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
sehemu yetu ya hatua yetu ambayo tutaenda tujue jinsi Mungu atakwenda kutubadilisha majina.
our first part in discovering how God will change our names
Tutakwenda kwenda na hatua tatu
will take three parts, three important things.
ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua ya kwanza ni sehemu ya kuomba maombi ya imani.
The first thing is the place of praying prayers of faith.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Maombi ya imani ni maombi ambayo mtu peke yake anajitengea muda.
Prayers of faith are prayers that one isolates and makes time for.
Mtu peke yake anadecide na Mungu wake
One decides with their God,
kwamba ataomba kitu fulani.
saying that they will pray for a certain thing.
Ni maombi ya mtu peke yake ana decide.
It is an individual prayer that one decides to do.
Una decide wakati,
You decide the time.
una decide nani ma prayer point yako, mahitaji yako, ndiyo prayer point yako.
You decide the prayer points and your requests. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wakati unapo decide hayo,
And when you have come to this decision,
unaingia moja kwa moja katika maombi ya imani
you go into prayers of faith
na kuanza kuitendea kazi.
and you begin to pray.
Maana imani haiwezi kutumika bila kuitendea kazi.
For faith will not work without work.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaona vile Yabesi, hii jina Yabesi ni jina ambayo inamaanisha uchungu,
We see how Jabez, the name Jabez, meant sorrow, pain.
huzuni. Biblia inasema hii jina alipewa na wazazi wake.
The Bible says he was given this name by his parents.
Wazazi wake ndio walimpanga hiyo jina.
His parents named him this name.
Kama gisi wazazi wetu tunapangwa majina tukizaliwa, aidha tukizaa watoto.
Just as parents name their children when they are born.
Kuna wakati mwingine tunapewa majina ambao sisi hatukutaka.
There are others who are given names that they didn't want.
Kuna wakati ambao tunapewa majina ambayo ya mateso ya wazazi wetu ambao waliishi.
There are times we're given names of the sorrow of our parents.
Kuna wakati ambao tunapewa majina ya mifano kulingana na mafamilia yetu ambao tulitoka.
There are times we're given names of example in accordance to our family.
Kuna wakati mwingine tunapewa majina hata ya miungu ya kwetu bila kujua.
And there are times we're given names of foreign gods.
Bwana Yesu atusaidie kubadilishwa jina na Mungu.
The Lord help us to be renamed by God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Yabesi aliingia katika maombi ya imani.
Jabez went into prayers of faith.
Na katika maombi yake ya imani aliandaa muda wake, akaandaa na mahitaji yake.
And then through his prayers of faith, he prepared a time and he prepared his requests.
Akasema, Mungu, naomba unibadilishe.
And he said, God, I want you to transform me.
Badilisha jina langu la uchungu na upanue mipaka yangu, na mkono wako uwe nami.
Transform my name of sorrow and enlarge my territory. Let your hand be with me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yabesi akaenda kuomba Mungu kwa imani.
Jabez began crying out to God.
Katika hii pointi yetu ya hatua yetu ya kuchukua maombi ya imani,
In this prayer of faith,
wakati unapotaka Mungu abadilishe jina lako,
when you want God to change your name,
jambo ya kwanza Yabesi aliona,
the first thing Jabez saw,
aliangalia, alitafakari jina lake.
he saw his name and he spoke his name.
Alitafakari jina lake.
He spoke his name.
Akasema ili jina ni jina la hali gani?
And he said, what kind of name is this?
Ni jina gani ili ambayo nilipewa na wazazi?
He said, what kind of name was I given by my parents?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akajikuta sio jina nzuri.
And he found that it wasn't a good name.
Akajua kwamba ili jina ni jina ambalo liko la uchungu,
And he knew that this name is a name of sorrow.
ni jina ambalo liko la mateso.
It is a name of suffering.
Ndipo pale Yabesi akaingia kwenye maombi, maombi ya imani.
That's when Jabez went into prayers, prayers of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na ile maombi ya imani, kisha kutafakari jina lake, akaenda kwenye ahadi za Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28,
And these prayers of faith, after thinking about his name, he went into the promises of God. In the book of Chronicles, First Chronicles,
Deuteronomy. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kumbukumbu la Torati, Yabesi akaingia ndani akasema, Mungu wa Israeli aliapa kusema kwamba
in Deuteronomy, Jabez went and he said, the God of Israel promised,
mnaposikia sauti yangu na kuitimiza ile sauti,
saying that when you hear my voice and you follow it,
haleluya, nitawabariki mnapoingia, mnapotoka, nitabariki vitunga vyenu, nitabariki watoto wenu, nitabariki wana wenu, na nitabariki kizazi chenu.
amen, I will bless you in your entrance and your exit, and I will bless everything. I will bless your children. I will bless your grandchildren. And I will bless your coming descendants.
Hata kizazi cha nne nitakibariki, na hamutakuwa mikia, mutakuwa kichwa.
Even the fourth generation I will bless. And you won't be tails, but you will be the head.
Yabesi alienda kwenye neno la Mungu, huku akaanza kutafakari jina lake.
Jabez went to the word of God, and there he began to speak about his name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona ili sio jina langu,
He saw, this is not my name.
ninaomba nifanye maamuzi leo, nitamke jambo kwa Mungu ambayo itanisaidia kubadilisha majina yangu.
I must make a decision today and speak a word to God that will help me change my name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo ya pili
The second thing
ambayo katika maombi ya imani ya kubadilishwa jina
that in these prayers, prayers of faith,
tunakwenda kuona
we see
jambo ya pili, Yabesi alivunja maagano
the second thing is Jabez broke generational curses.
ya kipepo ya kifamilia, kama gisi Gideoni alivyovunja madhabahu ya kipepo ambayo baba yake alikuwa nayo.
Amen. Just as Gideon destroyed the altars of his father's gods.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya. Jambo yetu ya pili
Our second part
ni kuvunja maagano ya kipepo.
is breaking generational curses.
Amen.
Amen.
Ukitaka kubadilishwa jina na Mungu, unaingia katika maombi ya imani.
If you want to be renamed, you enter in prayers of faith.
Na ile maombi ya imani inakupelekea kutafakari jinsi jina lako lilivyo.
And those prayers of faith, they lead you to think about your name.
Na ukisha tafakari, utaenda kwenye ahadi za Mungu.
And after thinking about it, you will go into the promises of God.
Na hapo unaanza kudeclare sasa, kuomba ile maombi sasa ya kile unataka kuwa.
And there you begin to declare, to pray those prayers of how you would like to be.
Akaanza kuvunja maagano ya kipepo.
He began to break curses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maagano ya kipepo
These generational curses,
tutaipata katika kitabu cha Waamuzi,
we'll find them in the book of Judges.
Waamuzi 6, 25, 26.
Judges 6:25 to 26.
Hapa kuna habari ya Gideoni.
Here is a story of Gideon.
Wakati alipokutana na malaika,
When he met the angel,
malaika alimwambia shujaa alikuwa kwenye mwaloni.
the angel told him, soldier.
Lakini Gideoni kulikuwa vitu maagano ambayo ya kifamilia ya kipepo ilikuwa namshikilia
But Gideon, there were certain generational curses following him
ili asitambue nafasi yake,
that he would not recognize his position,
ili asitambue maisha yake kama kuna destiny ambayo Mungu amemwandalia.
that he would not know the destiny that God had prepared for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni naye akaanza kusema kwamba
Gideon began to say,
aseme katika mimi natoka katika familia ya umaskini.
I come from a family of poverty.
Familia yetu ni familia ya chini sana.
Our family is very low.
Je, malaika unaweza kuniambia kwamba aseme mimi niko shujaa?
How can you tell me that I am a soldier?
Lakini malaika akamwambia, nenda na uwezo unao.
But the angel told him, go, you can do it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona tayari hapo Gideoni hakukuwa anajitambua kwa sababu kulikuwa miungu ya kwao, maagano ya kwao ya kipepo ambapo ilikuwa namshikilia.
You see already here, Gideon did not recognize himself because there were generational curses. There were generational curses, altars that were holding on to him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maagano ya kipepo inafatanaka na jina ya mtu, inafatanaka na ukoo wa mtu.
And these altars, they follow the name of a person. They follow the descendant of a person.
Maana wakati uliokoka haukujua wazazi wako walikuwa wanaabudu nini,
Because when you were saved, you didn't know the gods of your fathers.
haukujua babu yako waliabudu nini.
You didn't know the gods of your grandparents.
Na hiyo maagano ya kipepo kazi yake inakuyaka kufuatilia, inafuatiliaka hatima ya mtu.
And these altars, their job is to follow you. They follow your destiny.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukitaka kupanda kimaisha, ukitaka kupanda kiroho, hiyo ile maagano inakuja, inakubulula nyuma, inakwambia wewe haupaswi kuwa hiyo nafasi, inakwambia kwenu kulikuwa watu wanaabudu ile miungu, babu yako alikuwa msharati, babu yako alikuwa ni mwizi.
If you want to go up in life, if you want to progress spiritually, those curses follow you. They pull you back and tell you that you are not worthy of this place, and tell you that your fathers worshipped idols. Your ancestors did this. Your ancestors were thieves.
Hiyo maagano inaanza kukumanipulate, inakwambia babu yako alikuwa ni mchoyo, inakwambia aseme mama yako alikufaka na ugonjwa fulani.
These altars begin to manipulate you, telling your ancestors were greedy, saying your mother died with a certain sickness.
Hiyo maagano kazi yake inaanza kukumanipulate.
These altars, their jobs is to manipulate you.
Na wakati kuna kumanipulate, licha na lengo yake ni kukushusha down ili usijue kwamba kuna ahadi za Mungu ambao aliziachilia kwa kubadilisha jina lako.
And as they manipulate you, the purpose is to put you down, that you don't recognize that they are promises of God that he released to change your name.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hii ni ibada ya kinabii.
This is a prophetic service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maagano hiyo ndiyo ambayo tutadili nayo siku ya leo.
These altars is what we'll deal with today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusifiwe sana.
Amen.
Gideoni alienda kwenye usiku,
Gideon went in the night
akaanza kuvunja yale yote madhabahu
and destroyed the altars
ya miungu ya kwao,
of his father's gods.
akavunja yote katika usiku wa manane wa maombi.
He destroyed all of them in the night through prayers.
Ndipo tunavunja yale maagano.
That is when we destroy these curses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ibada la Mungu tunakuja ili tubadilishwe majina na Mungu.
And in this service we've come that we can be renamed by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm,
Haleluya. Huyu Yabesi jina lake lilikuwa Mbarikiwa, lakini wazazi wake walimuita Yabesi, maana yake ya uchungu, maana yake ya mateso.
Jabez, his name was blessed, but his parents, they called him Jabez, meaning sorrow, meaning pain, and changing a destiny of a person.
Kubadilisha destiny ya mtu ni Mungu peke yake anabadilisha.
Only God can change your destiny.
Kama wewe ukijitambua na kukamata decision wa kusema kwamba mimi sistahili katika hii jina, mimi sipaswi kuwa na jina hili, mimi niko mbarikiwa, haijalishi nilipangwa machozi, lakini mimi ni furaha.
If you make a decision saying that I'm not worthy of this name, I shouldn't have this name, I am blessed. Despite me being called sorrow, but I am joy.
Haijalishi nilipangwa mateso, lakini mimi ni baraka.
Despite being called pain, I am a blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Hallelujah, Church of God. Clap for Jesus.
Na hii magano haijalishi kama uliokoka kama hujaokoka,
And these covenants, it doesn't matter if you were saved or not, because they follow.
inafataka ni uhalali. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haijalishi kama ulisema Yesu ni Bwana,
It doesn't matter if you say Christ is Lord.
yo inafuata ni uhalali.
They just follow you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kukumbuka Daudi alizini na mke wa Uria,
Remember David. He committed adultery.
si ndio? Nataka nikwambie kile maagano iko naenda, inaenda hata generation ya 4.
I want you to see how it goes. It goes even to the fourth generation.
Daudi alizini na mke wa Uria.
Ukienda kwa Ibrahimu, babu yake ya Daudi, baba yake ya Ibrahimu alikuwa ni Tera na alikuwa na abudu miungu.
When you look in Hebrews, you see the father of David. He would worship idols.
Wakati Ibrahimu aliitwa katika Mwanzo 12, Ibrahimu alitoka akasema toka.
When Abraham was called, he left. The Bible says leave.
Akatoka na mke wake, akatoka tena na ndugu yake Lutu, ambayo hakukuwa anachangia kwa ile destiny yake.
And he left with his wife. And left with his wife Lot, who was now with their destiny's nephew.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Walipofika njiani, kwa sababu Lutu hakukuwa wa destiny yake,
When they were on their way, because Lot was not in his destiny,
hakukuwa anachangia baraka zile ambao Mungu alimuahidi,
he was not in his blessings, there were certain confusions.
kukatokea mikorogano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia mahali pote ambapo Ibrahimu alienda, kuna wakati alienda kusema uongo.
And when you look wherever Abraham went, there were times that he lied.
Kuna wakati alimpresent mke wake akusema huyu ni dada yangu.
There was a time he presented his wife as his sister,
Kuna wakati alishindwa kuvumilia,
and he failed to endure
akakwenda kulala na kijakazi.
and slept with his servants.
Ile ilikuwa ni maagano ya baba yake Tera.
That was the covenant of his father Terah.
Malgré alikuwa ni mtu wa imani.
Despite him being a man of faith.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Lakini Mungu akamwambia yule siye mtoto wa agano, atakuwa kutoka katika tumbo ya Sara.
But God told him that's not the child of the covenant will come from the womb of Sarah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akabadilisha Ibrahimu jina.
And God renamed Abraham.
Pale palikuwa Abrahamu, ile ilibadilishwa tu H.
Where there was Abram, he added an H.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenye kuwa Sara hivyo hivyo kukabadilishwa tu herufi moja.
And where there was Sarah, there was added another letter.
Mungu akitaka kubadilisha destiny yako,
If God wants to change your destiny,
angalia ukoo unatokea wapi, angalie nini wanasema, lakini ni sauti moja tu, ni herufi moja tu kubadilika katika jina lako.
he doesn't look at where you came from. He doesn't look at what they said. But it is one voice. It is one letter to be changed from your name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ile maagano ile ya baba yake ya Ibrahimu ilienda na wafata mpaka Ibrahimu.
You see these covenants. The altars of the father of Abraham followed even Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikaingia hata katika kizazi cha mwana Isaka.
And it entered even the house of Isaac.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka akazala mapacha mbili, wakaanza kukokotana.
Isaac had two kids and they started to fight.
Ikaingia kwa wajukuu.
It came to his descendants.
Yakobo akaiba urithi wa ndugu yake.
Jacob saw his father's blessings.
Alikuwa anafanya, akifanya makosa anakimbia.
When he would do something, he would run.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana alikutana na malaika wakati iko nakimbia.
That is why he met the angel as he was running.
Mungu, malaika kavunja miguu yake
The angel broke his leg
kwa sababu apate baraka sasa hii.
that he can receive his blessings.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ukaingia katika Daudi nayo vile vile alilala na Uria na mtoto yake naye ule ambaye alimjengea ule Sulemani, na yeye hivyo hivyo akaoa wake 1000.
When you go through David, the same way he slept with Uriah, even his son Solomon would also marry thousands of women.
Ilikuwa ni maagano, ilikuwa na mshikilia ya kipepo ya familia.
It was the generational curses that were following him.
Sijui kama mnanielewa.
I'm not sure if you understand.
Sijui kama mnanielewa.
Not sure if you understand.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Na hii maagano haiangaliaki hata kama uko mchungaji.
And these covenants, they don't look at if you're a pastor.
Haiangaliaki kama uko mpakaliwa mafuta.
They don't look as if you're anointed.
Maana Daudi alikuwa mpakaliwa mafuta, lakini alianguka katika dhambi ya washarati.
Because David was anointed, but he fell in the sin of adultery.
Maagano ya kipepo.
Covenants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Yabesi akatambua kusema kwamba hiyo sio jina langu.
That is why Jabez knew and said, this is not my name.
Naomba kutamka
I want you to declare and to pray prayers of faith that God can change your name.
na kuomba maombi ya imani ili Mungu abadilishe jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Hatua yake ya tatu,
The third thing,
hatua ya mtu kubadilisha jina yake.
for a person to be renamed,
Ili Mungu abadilishe jina yako,
that God can rename you
kuwa mtu mwenye kujua kutoa sadaka kamili.
to be someone who knows how to offer to the Lord.
Kuwa mtu ambaye unajua kutoa sadaka kamili.
A person who knows how to offer an offering to God.
Sadaka kamili
A pleasing offering
ni sadaka ambayo Unaitoa kwa moyo mkunjufu.
is an offering that you give it with your heart.
Ni sadaka ambayo unaitoa kwa moyo wa upendo kwa Mungu,
It is an offering that you offer it with a heart of love,
na unaitamkia maneno ile sadaka.
and you speak words of blessing.
Maana Biblia inasema palipokuwa hazina zenu
For the Bible says, where your treasure is, there your heart is also.
na mioyo yenu itachungwa pale. Ina maana sadaka yako na moyo wako na maisha yako ya kiroho na ya kimwili iko connected.
It means that your offering and your heart and your life, spiritually and physically, they are connected.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Iko connected.
They are connected.
Ndio kwa maana shauri yako watu, usitoe sadaka ya nguvu ya mwenzako.
That is why I advise people, don't offer an offering of someone else's strength,
Toa sadaka ya jasho lako.
but offer an offering of your own strength.
Maana ile jasho lako ndiyo litaenda kumgusa Mungu.
Because your sweat is what will touch God.
Maana alisema nitabariki kazi ya mikono yenu.
For he said, I will bless the works of your hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nitabariki kazi ya mwenzako.
Not that I will bless the works of your neighbor's hand, but these prayers are between you and God.
Maana hii maombi ni wewe na Mungu. Ukitaka kubadilisha kizazi chako
If you want to change your generation
katika uchungu wowote ule,
through every pain and sorrow, prayers of faith.
maombi ya imani. Amen.
Amen.
Tafakari kizazi chako, jina lako lilianzia wapi?
Think about where your name started and originated.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kwa maana unaona familia zingine
That's why you see many families.
watu wanakwenda kuwasema kwamba
People say
wale hawaolewake,
they never get married.
wale hawaikalake kwenye ndoa.
They don't last in marriage.
Sio kupenda kwa ile familia,
It's not because they want that,
ni nguvu ya maagano ya kipepo
but it's generational curses.
ya familia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini inaomba kuivunja.
But we must break them.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ulizaa mtoto kwa aina gani,
Despite you having a child in various ways,
haijalishi uliolewa kwa njia gani,
despite being married in a different way,
Mungu akitaka kubadilisha historia ya maisha yako,
if God wants to change your story,
angalie historia kama ulitokea wapi, kama ulifanyika nini.
He doesn't look at your past and what happened to you,
Anafanya jinsi yeye Mungu anavyotaka na kumwamini kwako.
but he changes as he pleases and by your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kama mimi wakati niliolewa
It doesn't matter if when I got married
ama kama wakati uliolewa, uliolewa kwa njia mbaya ama uliolewa kwa njia mbaya.
or when you got married, you married in a bad way.
Haijalishi kama uliolewa kwa njia mbaya ndio watoto wako nao waolewe kwa njia mbaya.
Doesn't mean that your children should also marry in a bad way.
Haijalishi wewe hukusomaka ndio watoto wako wakose kusoma.
If you didn't go to school, it doesn't mean that your children shouldn't go to school.
Haijalishi wazazi wako walikufa na miaka kidogo ndio wewe ukufe na miaka kidogo.
If your parents died young, it doesn't mean you should also die young.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini tuna uwezo wa kubadilisha destiny zetu kupitia damu ya mwana kondoo wa Yesu Kristo.
But we have the power to change your destiny through the blood of the Lamb, Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai
Through the blood of the Lamb, Jesus Christ of Nazareth, we were transformed.
tulibadilishwa majina yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sadaka yako kwa Mungu,
Your offering to God,
uaminifu wako kwa Mungu
your faithfulness to God,
itasababisha destiny ya kizazi chako inabadilika.
it will cause your destiny to be changed.
Maana Mungu anatembea na kanuni.
For God works with covenants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata waenda kuzimu wanaendaka na makanuni zao.
Even those who go to witch doctors go with their covenants.
Kama hivi mwisho wa mwaka, waenda kuzimu wanasharge, wanatoa masadaka ya ajabu kuzimu kwao.
As this end of the year, many are giving offerings to their gods.
Lakini sisi kwa Mungu wetu Sisi kwa Mungu wetu.
But But us to our God. Us to our God.
Sifa zetu kwa Mungu wetu.
Our praises to our God.
Mioyo yetu kwa Mungu wetu.
Our hearts is to our God.
Sadaka zetu za sifa kwa Mungu wetu.
Our sacrifice and offering is to our God.
Sadaka zetu, kazi ya mikono yetu kwa Mungu wetu.
The works of our hands is to our God.
Na hapo tunakwenda kubadilisha destiny zetu.
And there we change your destiny.
Ukiangalia kila wakati Ibrahimu alikuwa anamtolea Mungu sadaka.
If you see Abraham, every time he would offer to God a burnt offering, he would make an altar and give God an offering.
Alikuwa anajenga madhabahu upya. Alikuwa anatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuachie Mungu vya kiroho na cha kiroho vyake.
Let's give God the spiritual things.
Tuende katika kanuni za kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona watu wengi wanapeleka hata mapesa mahali fulani.
You see, many people even take their wealth somewhere else, saying, pray for me to a prophet.
Wanasema niombee kwa profeti. Profeti anamwambia nipatie dolari 1000 nikuombee.
Amen.
Si vile?
Amen.
Si vile waumini?
Amen.
Nasema bongo. Profeti anakupatia chumvi.
A prophet gives you salt.
Chumvi iliandikwa Biblia ni ndio.
The salt is written in the Bible, true.
Lakini haitabeba destiny yako.
But it won't carry your blessing, your destiny.
Destiny yako iko mikononi mwa Mungu.
Your destiny is in the hands of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Destination yako iko mikononi mwa nani?
Your destiny is in the hands of God.
Inatokana na imani yako kwa Mungu na jinsi unavyojitoa kwa Mungu.
And it comes by your faith to God and how you offer yourself to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Watu wanaona wewe haufai,
People who see you as unworthy,
lakini ukijitambua Mungu anaona unafaa.
if you recognize God sees you as someone who's worthy.
Mungu anaona unafaa.
God sees you as one who is worthy.
Na akitaka kukutumia ama kukuita,
And if he wants to call you and use you, he doesn't look at your tribe.
angalie ukoo wako, angalie jina yako.
He doesn't look at your name.
Ndio kwa maana Yesu alikuja kubadilisha destiny yako.
That is why Jesus came to change your destiny.
Ndio kwa maana Mungu alishuka kubadilisha destiny yako.
That's why God descended to change your destiny.
Ndio kwa maana Jehova akavaa mwili kubadilisha destiny ya familia yako.
That's why Jehovah Rapha came to change the destiny of your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba tutamshinda shetani kwa nguvu ya damu ya Yesu
The Bible says we will overcome the devil by the power of the blood of Jesus and by the word of our testimony.
na kwa neno la ushuhuda. Damu ya Yesu pekee ndio inakuwa na nguvu ya kuingilia kati.
The blood of Jesus alone comes with the power to go in between.
Haleluya.
Amen.
Ndio sadaka ambayo ilitolewa kafara juu ya maisha yako.
That is the offering that was given. The living sacrifice for your life.
Ni wewe kuamini tu na kutamka jambo
It is for you to believe and declare and be faithful to him in all things.
na kuwa mwaminifu kwake katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, hora karamashate.
Beloved,
Haleluya. Haleluya. Mungu akitaka kubadilisha historia ya mtu,
if God wants to change the story of a person,
haijalishi wazazi wako walifanyaka vitu gani, wakafanya nini.
it doesn't matter what your parents did.
Wewe ni wewe, sio mzazi wako.
You are not your parents.
Damu ya Yesu ina uwezo, ina nguvu ya kubeba laana yote ya kizazi.
The blood of Jesus has the power. It has the power to carry all generational curses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, iwe katika huduma,
Let me tell you, even in ministry,
iwe katika shule, destiny zako zote za maisha ni Mungu anaziandaa, sio mwanadamu.
whether at school, your destiny in life, it is God who plans it. It is not men.
Ndio kwa maana inaomba umutafute kwanza Mungu na vingine vyote vitakufuata.
That's why you must seek God first, and all else will follow.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, vyote vitakufuata.
Seek first the kingdom of God, and all else will follow.
Ulianza huduma na Mungu, endelea na Mungu katika maombi.
You started ministry with God. Continue with God in your prayers.
Ulianza duka yako na Mungu, omba Mungu atakusaidia.
You started your business with God. Pray to God, He will help you.
Ulioa mke wako na Mungu, ulianzisha na Mungu, endelea na Mungu wako.
You married with God. You started with God. Continue with your God.
Haijalishi ulimwoa mke wako mkaibiana usiku.
Despite you marrying your wife in a way that is not pleasing to God.
Zamani zile za ujinga Mungu alikuwa anaziona kama zione, lakini sasa Mungu anaagiza tubu na uache, umrejelee Yesu Kristo, atabadilisha destiny yako.
The things of the past, God saw with the blind eye. But now God says, repent and leave. Bring it to God and He will change your destiny.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambia ibada ya leo ni ibada ya matamko.
I tell you, today's service is a service of declaration.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu kubadilisha jina yako.
It is God renaming you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Mathayo 16:18,
If you read in Matthew 16:18,
Yesu mwenyewe akabadilisha nani jina?
Jesus himself changed Peter's name.
Haleluya.
Amen.
Akamuita wewe ni mwamba na ndani yako nitajenga kanisa.
He called him Peter the Rock. And in you I will build a church.
Akuangalia huyu alimukana wakati alitafuta kuuawa.
He didn't look at the time where Peter denied him.
Akuangalia kasoro ya huyu Peter, lakini aliangalia kile kiko ndani ya moyo wake ambaye anabeba.
He didn't look at the betrayal of Peter. But what he carried and what was in his heart.
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuna mifano mingi tu.
There are many examples.
Ukiangalia huyu Yabeshi, Biblia inasema akabarikiwa kuliko wa ndugu zake zote.
If you see Jabez, the Bible says he was blessed more than all his siblings.
Yabeshi alibarikiwa.
Jabez was blessed.
Yabeshi alibarikiwa kwa sababu alikwenda kuomba maombi ya imani.
Jabez was blessed because he prayed prayers of faith.
Jina lake likabadilika moja kwa moja.
His name was changed right away.
Mungu akapanua mipaka yake.
God enlarged his territory.
Mtu wa Mungu lazima utambue kuna mipaka yako ambayo iko inafichwa, inaomba wewe utamke jambo kwa Mungu.
A person of God must know sometimes your territory can be limited. You must declare the word of God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa sababu uliuza nyumba, unataka uishie hapo hapo.
Because you bought a house, you want to remain there.
Mungu wetu hakwake na limitation.
God has no limitations, but he enlarges territories.
Mungu wetu anapanuaka mipaka. I don't know if I'm talking for somebody here.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uliuza gari
Because you bought a car
na akili yako inaishia hapo hapo.
and your mind just stays there stagnant.
Lazima uombe Mungu apanue mipaka yako.
You must pray to God to enlarge your territory.
Ya kwanza, apanue mipaka yako ya kiroho.
The first thing, to enlarge your spiritual territory, your faithfulness to God,
Uaminifu wako kwa Mungu, unyenyekevu wako kwa Mungu ndio itasababisha mipaka yako
your endurance to God. That is what will cause your territories to expand here on earth.
inakwenda kupanuliwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana Yabeshi alimlilia Mungu kwa imani yako kwa Mungu.
That's why Jabez cried out to God by faith.
Toa sadaka yako kwa Mungu,
Offer your offerings to God.
inampendeza Mungu.
That is pleasing to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna vitu vingine ambao watu wanaokota wachawi for nothing.
You see, there are other things witches take because of no reason.
Wakati nilikuwa ninaomba ndio Mungu amekwenda kunifundisha niseme na wewe.
When I was praying, God gave me this message to say to you.
Kuna watu wanaokota wachawi ndani ya maisha yao na katikati yenu wamo.
Many people are found to be witches,
Lakini mchawi ni wewe kuto kujitambua nafasi yako katika uhuru katika ufalme wa mbingu.
but witchcraft is you not recognizing your position in the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unashindwa kumtolea Mungu zaka kamili, eske unafanya vitu vya mzuri kwa Mungu?
If you fail to offer to God tithe, is that a good thing to God?
Watumishi wa Mungu, kanisa la Bwana.
Servant of God.
Kama unakula zaka ya Mungu, eske unafanya vitu vya mzuri kwa Mungu?
If you eat the tithe of God, is that a good thing?
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba muangalie kama mimi sitafungua madirisha ya mbinguni.
The Bible says, see if I won't open the gates of heaven,
Na muangalie kama mimi sitakemea yule alai.
and see if I won't rebuke the devil.
Sehemu ya 10 ina ulinzi wako
Tithing has your protection
wa vitu vyako na watoto wako.
for your children and your possessions.
Malgré tuko katika dunia ya shida,
Though we are in this world of trouble,
lakini kuna mahali ambapo Mungu anaweza kukupenyeza
but there is a place that God can take you
kushinda yule ambaye anayekula sehemu ya 10.
more than the one who eats their tithing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sadaka yako
Your offering
ifungue milango yako.
opens the gates.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Hatuyakosea bado.
We have not sinned yet.
Ndio kwa maana neno hili linakuja
That is why this word comes.
ili tuanze new beginning 2025.
So we can start a new beginning in this 2025.
Tuteke kwa ujasiri, tuteke kwa baraka, tubadilishe majina yetu, tubadilishe madestination yetu, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kuachilia.
To take it with strength, to take it with blessing, to be changed of her names, to be changed of her destinies. For already the Lord has already released.
Iko mikononi mwa Mungu.
It's in the hands of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Sehemu hii pili na ya tatu
Our second part
katika kubadilishwa majina hii ni kuenda na ahadi za Mungu.
in being changed of our names is to go with the promises of God.
Biblia inasema katika Isaya 62, nawe utaitwa jina jipya ambalo kinywa cha Bwana linataja.
The Bible says in Isaiah 62:2, you will be called by a new name that the mouth of the Lord will bestow.
Mungu akikubariki,
When God blesses you,
ukifuata hizi kanuni ninakwambia, maombi yako ya imani, sadaka yako ya uaminifu kwa Mungu, Mungu akikubariki hakuna atakayeweza kukulaani.
when you follow these things I've told you, your prayers of faith, your offering to God, when God blesses you, no one can curse you.
Hata wainuke maelfu ya watu
Even when 1,000 people stand
wakikuchafua, wanachafuliwa wao.
despising you, they're despising themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuinuke maelfu ya watu
Even when thousands of people stand
wakikutupia majiwe, ile majiwe inakuwa ndio baraka ya kujenga nyumba zako,
throwing rocks at you, those rocks become blessings
kwa sababu uko na Mungu mzima.
because you have the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema atabadilisha jina lako.
God himself says he will change your name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ukifuata kanuni ya uaminifu,
If you follow the instructions of faithfulness,
uaminifu wako kwa Mungu, maisha ya utakatifu.
your faithfulness to God, a holy life.
Maana Yesu Kristo alikuja kugongomea dhambi.
For Jesus came to save us of our sins.
Alimaliza dhambi na tupasha tuishi maisha matakatifu.
He finished sin so we can live a righteous life.
Tujitoe dhabihu kwa Mungu.
Give yourself as a living sacrifice to God.
Maisha yetu.
Our lives.
Kusema Bwana asifiwe sio issue.
Saying praise the Lord is not the issue.
Hata mapepo yanajua Bwana asifiwe.
Even demons know praise the Lord.
Lakini kusema Bwana asifiwe, matendo yako, tabia zako, hali yako, msemo wako, mivalio yako iseme Bwana asifiwe, iseme Kristo asifiwe.
But saying praise the Lord, your deeds, your character, and your behaviors, your speech, your dressing style should say praise the Lord. Should say praise the Lord.
Uaminifu wako kwa Mungu useme Bwana asifiwe.
Your faithfulness to God should say praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alisema msisumbukie ya kesho, maana kesho ni yangu mimi.
That's why Jesus said, do not be troubled about tomorrow, for tomorrow is mine.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na vingine vyote utavipata.
But seek ye the kingdom of God and its righteousness, and all else will follow.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, simama na Mungu katika 2025.
Beloved, beloved, stand with God. In this 2025, your life will not remain the same because you've stood with God.
Maisha yako yatabaki vilivyokuwa, kwa sababu unasimama na Mungu. Mimi nakwambia huyu Yabeshi alikuwa na jina chungu.
I tell you, Jabez was called sorrow.
Haijalishi wazazi wako walikupanga jina gani, just okay.
Despite your parent naming you a certain name, that's fine.
Lakini anayekuwa na uwezo wa kubadilisha ile destiny yake ni wewe peke yako, kumwamini Mungu mzima, kumjua Mungu wa kweli ndani ya maisha yako.
But the one with the ability to change your destiny is you believing in the living God, knowing the true God in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
So nikakwambia pokea, kamata nini?
If I tell you receive, this is the message of faith, and it comes with deeds.
Hiyo ni habari ya imani tu, na inaenda na matendo. Pokea gari, fanya nini? Hiyo is okay.
Receive a car, that's fine.
Lakini hiyo gari utaipataje mwewa?
But you'll receive that car not by wind.
Utamwamini Mungu kwanza na kwenda kufanya kazi.
But first you'll believe in God, and then you will go work for it.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Eske nikakupatia chumvi njoo ukaitamu mfuko yako, chumvi itashusha nyumba.
If I tell you salt, if I give you salt, will it bring down a house?
Lakini ili neno la Mungu ndio litakwenda kukusaidia.
But the word of God will help you.
Ndio Biblia inasema kwamba tutamshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu la ushuhuda.
That's what the Bible says. We will overcome the devil by the blood of Jesus and by the words of testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likawa ndani yako, ni ushuhuda pekee wa maisha yako.
Amen. The word of God is within you. It is a testimony of your life.
Watu watatambua maisha yako, hata kama walikuficha ndani ya boksi, hata kama wazazi wako wa babu waliapa kwa miungu ya kwenu, aseme huyu hatafanyikiwaka.
People will look at your life. Even when they covered you in a box, even when your ancestors made covenants to their old gods, saying this one will not prevail.
Kuna watoto katikati yenu waliapiwa hivyo. Mimi nakwambia Mungu hawezi kunionyesha kitu cha bure.
There are many children who these covenants were made. God won't show me something in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu katikati yenu walifanyiwa hivyo,
There are many among you with these covenants.
wakasemewa majina.
They were given names.
Usiwazie kama katika familia yenu mwote mnaokoka.
Don't think that in your family all of you are saved.
Wewe unaokoka lakini kuna mwingine nyuma yako hajaokoka.
You are saved, but someone behind you is not saved.
Wewe unaokoka lakini baba yako hajaokoka.
You might be saved, but your father is not saved.
Wewe unaokoka lakini babu yako hakukuwa anaokoka.
You might be saved, but your ancestor was not saved.
Lazima uchukue hatua ya maombi ya imani na matamko ya imani kwa damu ya Yesu Kristo.
You must take prayers of faith and declaration of faith by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu, tumia hiyo damu kwa kutakasa destiny yako, kwa kutakasa maisha yako.
We have the blood of Jesus to sanctify your destiny, to sanctify your life.
Ni nguvu ya damu ya Yesu pekee,
It is by the blood of Jesus
na kwa matendo yako mazuri, matendo ya uaminifu kwa Mungu.
and by your declaration and actions of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaliza na hii habari.
I will end with this.
Wiki mbili iliyopita
2 weeks ago,
nilikuwa naongea na ndugu yangu,
I was speaking to a friend of mine
ndugu yangu wa karibu sana,
who was very close to me.
tunanyonya liziwa moya,
We grew up together.
ni ndugu yangu wa karibu.
Amen.
Kuna wakati alikuwa kwenye dunia
There was a time they were in the world.
hii, alikuwa na aisema kama vile ushuhuda kwangu na msamaha.
And this they were saying to me as a testimony and forgiveness.
Nataka nikwambie kuna vitu ambayo unaomba kuvivunja katika maombi.
I want to tell you, there's certain things you must break in prayers.
Ndugu yangu akaniambia, ndugu yangu, naomba unisamehe.
My friend told me, I want you to forgive me.
Wakati nilikuwa mahali fulani
When I was in this place,
kwenye nilikuwa naolewa, walikuwa watu ambao hawampendi Mungu,
the people I married did not love God.
walikuwa washirikina.
They did not love God.
Lakini unajua kwamba hata kuolewa kwa mtu kunaweza kubadilisha destiny ya mtu kuwa kutoka kuvizuri kwenda kuvibaya,
But you know, even marriage can change you.
kama ukuomba Mungu mbele ya kuingia katika ndoa yako.
If you didn't pray to God before entering that marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wakapata shida ya magonjwa, wakaenda kuwafumu.
When sickness came, they went to witch doctors.
Hii ninakwambia ni reality.
This I tell you is true.
Wakaenda kuwafumu.
They went to witch doctors.
Walipoenda kuwafumu, yule ndugu yangu akapeleka jina yangu, akachukua na picha yangu, akampatia mfumo, aseme nataka uangalie hawa ndugu zangu kama tuko wako je.
When going to those witch doctors, my friend took my name and he took my picture and gave to the witch doctor, saying that I want you to look at my friend.
Ramatarabosheta. Wakati aliniambia nilisikia huzuni.
When they told me this, I felt sorrow. Amen.
Nikasema Yesu. Akapeleka jina yangu, akasema nikapeleka jina yako.
They took my name, saying I took your name.
Nikapeleka jina ya dada mwingine.
I took the name of someone else in the name of another brother.
Nikapeleka jina ya kaka mwingine. Lakini ajabu ni kwamba wakati foto yako mimi naizumu, nampatia mfumo, anaiweka kwenye skrini yake, skrini yake inapasuka.
But the wonder is, when I gave your photo, I gave to the witch doctor, and he put it on his screen. His screen broke.
Mfumo ananiuliza, huyu ndugu yako ni ndugu yako wa aina gani?
And the witch doctor asked me, this your relative, who are they?
Nikafita nikasema mimi simjue zaidi.
And I said, I don't know them that close.
Yeye akaficha, akasema hapana, tia tena.
He said, I don't know them. Amen.
Akatia turu ya pili.
He put the picture again.
Kwenye picha yangu kukatokea moto ambayo sioelezeka.
And from my picture, there came a fire.
Mfumo akasema, aseme huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, naomba tafadhali tosha hii picha.
The witch doctor said, saying, this one is a servant of God. This one is a servant of God. I say, please remove this photo.
Mimi nakwambia ni ushuhuda ndugu yangu, wiki mbili iliyopita, sio kwa jirani yangu, ni ndugu yangu, tumezaliwa na tumbo moya.
I tell you, this is a testimony from my relative 2 weeks ago. It's my relative from the same womb.
Sio kama baba yako ni mchungaji ndio nyote mtakuwa wachungaji.
Not because your father is a pastor, so you'll be a pastor.
Mtumbo ni Mtanganyika, mnakuya kama samaki ya kuachana.
Amen. Amen.
Lazima uzisimamie peke yako.
You must stand on your own.
Uniambie ile siku ningekuwa mtu wa ovyo ovyo,
If that day I was just a regular person,
ningeishia maisha yangu ingeishia pale.
where would my life be?
Aseme dada nakuja kuconfess.
He said, sister, I'm coming to confess.
Asema dada nisamehe.
Forgive me.
Dada nisamehe.
Sister, forgive me.
Nikasema Mungu akusaidie na umwamini Yesu kuanzia leo.
I said, God help you. And believe in Jesus Christ from now on.
Akasema dada, mimi namwamini Yesu.
She said, I believe in Jesus now.
Namwamini sasa. Na tayari katika ule bunyumba nishakabutoka amo.
And I've already left the marriage, for it was leading me to hell.
Juu ulikuwa mnanipeleka kuzimu kabisa. Kubafumu kwa tangu kuzaliwa siendaka baba kutupeleka lakini tulienda kubafumu.
Witch doctors I've never gone since birth, but I went to witch doctors that day and took your name.
Nikapeleka jina yako na foto yako. Lakini ajabu ni kwamba mfumo alisarenda.
But the wonder is, the witch doctor surrendered,
Akasema huyu ndugu yako sio mtu wa kawaida.
saying your relative is not normal.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Usiogope wachawi.
Don't be afraid of witches.
Usiogope wachawi.
Don't be afraid of witches.
Amen.
Amen.
Amen kanisa la Bwana.
Amen.
Usiogope wachawi.
Don't be afraid of witches.
Una uwezo wa kubadilisha destiny yako.
You have the power to change your destiny.
Na hiyo ushuhuda na nausema.
And this testimony I say, it goes online.
Unaenda kwenye mtandao. Na huyo ndugu yangu atakwenda kusikia.
Even my relative will see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni alivunja madhabahu ya kwao.
Gideon broke, destroyed the altars.
Yabeshi alitamuka, akaomba maneno ya imani.
Jabez declared prayers of faith.
Haidalishi kwenu ulitoka mko kuocha je. Mimi nakwambia tu unaye uwezo ni wewe.
Despite you coming from your house, I tell you, the one who can do it is you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nitawaomba kupanda huku mbele.
Servants of God, I would like you to come forth.
Nitawaomba mpande huku mbele jamani.
Come forth, please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia leo tutakuwa na meza ya Bwana.
I told you today we'll have Holy Communion.
Amen. Na praise and worship pande huku mbele.
And praise and worship come forth.
Leo ni maombi yetu ya matamko.
Today's are prayers of declaration.
Matamko ya imani.
Declaration by faith.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usivunjike juu ya magonjwa, nini chochote kile ambacho unacho unakiona kama aseme hiki hakina cha kawaida.
Don't be disheartened because of sickness. Whatever you have, you see this is not normal.
Kama vile Yabeshi aliona muda ndio huu.
Just as Jabez saw,
Ili uingie 2025 penye utadecide hapa na kutamuka na sadaka yako ulileta kwa Mungu leo ndio itakusambia kubeba destiny ya 2025.
for you to enter 2025, where you would decide and profess, and you bring your offering to God, that is what will carry your blessing in 2025.
Maana kila mwaka inakuwa na baraka zake.
For every year has its own blessings.
Na baraka za Mungu zinabeba wale waaminio.
And the blessings of God carry the faithful.
2025 ni 2025 ya baraka kwako, ya kubadilishiwa jina lako.
2025 is a year of blessing, a year of being renamed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako litakwenda kubadilika.
Your name will be renamed.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Yeye anawapatia kila mtu kile anachokiomba.
He gives everyone what they ask for.
Na sisi siku ya leo,
And today,
wakati ambao tuko naenda kutangaza mwaka mpya
as we declare this new year, the year of blessing for us,
wenye baraka kwetu, wenye ushindi kwetu,
a year of victory,
tutakwenda kutumia meza ya Bwana.
we'll also take the Holy Communion.
Maana hiyo meza ya Bwana hii mnaiona hapa
For this Holy Communion you see
ndio ilibadilisha destination yetu.
is what changed our destiny.
Ndio ina nguvu ya kubeba destination yetu,
Is what has the power to change your destiny.
ambao tutamshinda shetani kwa nguvu ya damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda.
That will overcome the devil by the power of the blood of Jesus and by the words of our testimonies.
Mkate huu tunauona hapa ni neno la Mungu, ushuhuda wa Mungu
This bread we see is the word of God
ambao ulitolewa kwa ajili ya dhambi zetu.
that was given for our sins.
Mungu alibadilisha majina yetu.
God changed our name.
Kwa yeyote amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
For whoever believes shall not perish but have eternal life.
Haijalishi waliongea nini kisirini, lakini kupitia ushirika wa damu ya Yesu leo, wa meza ya Bwana leo, tunakwenda kubadilishiwa madestination yetu.
Despite what they said in secret, but through the fellowship of the blood of Jesus, the Holy Communion, we are changed of our destinies.
Nitaomba kwa heshima kubwa, tumia na familia yako hii meza ya leo.
I will ask with great honor, take it with your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani itabadilisha destiny yako na ya watoto wako.
By faith, it will transform your destiny and your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili tuingie 2025
To enter 2025
tukiwa na nguvu mpya na baraka mpya ambazo zinatoka katika damu ya Yesu Kristo.
with a new strength and new blessing that comes from the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Hii ni sadaka kamili
This is a sacrifice, a offering that Jesus himself gave.
ambayo Yesu pekee aliutoa uhai wake juu ya maisha yetu.
Gave his life for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutaomba kwa imani.
We'll pray by faith
Kabla tuyatumia meza ya Bwana, tutaomba kwa imani.
before this Holy Communion. We'll pray by faith.
Nitaomba inua mikono yako.
I'll ask you to lift up your hands.
Inua mikono yako na kwa watumishi watakuwa wanaombea hiyo meza ya Bwana.
Lift up your hands as the servants of God pray.